Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Hii ni Jagina, mfululizo wa vijana wachapakazi kwenye nyanja moja ama nyingine. Mimi naitwa Twalib Nasoro, niite Jagi Boy. Takupelekea mfululizo huu mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo niko eneo la Kinondoni Morocco. Na kwenda kukutana nani, anafanya nini? Usitoke pembeni ya TV yako, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, kama ambavyo nimekwambia, niko eneo la Kinondoni Morocco. Hapa nakutana na Rahma Zakaria, mkurugenzi kutoka Nino Restaurant, ambaye ameangalia fursa kwenye masuala mazima ya misosi na vitu vingine kama hivyo. Huyu ni daktari wa matumbo, anafanya njaa ziishe kidogo. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Hongera kwa kupendeza, hongera na majukumu pia.
Asante sana. Asante, asante.
Slogan ya Jagina namba moja ni kupeana majukumu, ni kupeana hongera ya majukumu.
Okay.
Ushakutana na mtu anakuambia pole na kazi, unamchukuliaje huyo mtu?
Yeah, of course. Nishakutana na watu wananiambia. Huo kwanza nafurahi kwamba najua nina majukumu mengi. Kwa hiyo najisikia ile afadhali kuna mtu anajali yani.
Yeah.
Asante sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi sisi slogan yetu ya Jagina waga tunapeanaga hongera na kazi.
Okay.
Sawa sawa. Nazungumza na Rahma Zakaria almaarufu kama Nino.
Mm.
Hilo ndio jina ambalo unafahamika.
Ndio.
Pengine kuna mwingine anakufahamu tu ajui historia yako, wapi ulizaliwa, makuzi yalikuweje, vitu kama hivyo.
Okay. Mimi naitwa Rahma Zakaria. Jina la Nino pia ni la kwangu, ni Rahma Nino kirefu chake. Kwa hiyo tunakatisha, unaweza kaita Rahma ukaita Nino.
Yeah.
Mimi nimezaliwa Mwanza, ni mtu wa Mwanza kabisa, ni Msukuma. Na nimelelewa na mama, nimelelewa na baba, nimelelewa na bibi zangu pia. Kwa hiyo nimekuwa na malezi tofauti tofauti kwa kweli.
Yeah.
Sijawa kwenye yale malezi ambayo yamenyoka kwamba baba mama tumekaa familia moja, no. Mimi nimepitia kwenye malezi tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah, mpaka nimefika hapo.
Familia za Kitanzania tunakuzwa kwenye misingi ambayo tumekuta wazazi wakiwa wanafanya.
Mm. Mhm.
Ukizungumzia kabila la Wasukuma ni kabila la wafugaji na kilimo pia.
Oh yeah. Mhm.
Kuna chochote umekichukua kutoka kwenye
Mama yangu mimi ni Mwarabu, ana asili ya Kiarabu.
kwa hiyo ashiki jembe uongo.
Kwa hiyo yeah, yani kwa hiyo mambo ya kupika ni mengi yamekuja kutoka kwa upande wa mama.
Kwa hiyo mama alikuwa mtu sio kushika jembe.
Hapana, hapana kabisa.
Baba
Baba ndo walikuwa wakulima of course, kwa kuna mifugo ya kila aina. Mimi mwenyewe nishie kuchunga mpaka ng'ombe, nimechunga, yeah, nimefanya vyote hivyo.
hicho ndo nilikuwa nataka nikijue.
Yaani nimechunga ng'ombe, nimekamua maziwa, hizo kazi zote za kifamilia nimezifanya. Mimi nimelelewa na bibi yangu sana. Kwa watu wengi tulikuwa tunafanya kazi muda wote.
Yeah.
Kulima ni lazima muende shambani, lazima mchunge, lazima mkamue maziwa, ni vitu vilikuwa ni vya kawaida kwenye maisha yetu.
Yeah.
Kwa hiyo pia nilikuwa nafurahia kwa sababu kuna muda kuna vitu unaviskip, unafanya hivyo vitu ambavyo unaviona unavipenda. Mimi nilikuwa napenda of course, nilikuwa napenda sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yani
Kulikuwa na kitu chochote kinafanyika cha kifamilia au
biashara ya kuuza, yani kama biashara ni biashara ilikuwa inafanyika kuuza ng'ombe hivyo, mnaenda mnadani, mnawapeleka, mnauza, jioni mnarudi nyumbani.
yeah. Ambao sana mfanyaji alikuwa nani?
Baadhi ya kaka zetu wakubwa walikuwa wanafanya hivyo. Sisi wadogo, mimi kama mimi nilikuwa ninauza sana maziwa. Yaani nilikuwa natoka kijiji kimoja na kijiji kingine, mnapewa ndoo za maziwa zile mnatembea nazo. Lakini pia nilikuwa nauza karanga.
Okay.
Yeah, yani kwenye familia mimi nilikuwa ni muuza karanga pia. Ukiacha kuuza karanga, mimi nilikuwa naishi Mwanza, ina maana karibu na ziwa. Nilikuwa napenda sana kuvua samaki. Sana.
Wewe mwenyewe unapenda kuvua samaki.
Yaani hicho kitu nilikuwa nakipenda sana. Yaani yes, ina maana nilikuwa na vizuri muda wa asubuhi saa 12 wavuvi wameenda kuvua.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda uvuvi kwa lugha nyingine.
Mimi ninaenda. Nikishaenda wanaosubiri wamekuja, mimi nachukua mzigo napeleka. Yaani ile unawatolea kwenye boat unapeleka nchi kavu. Ukitoa hiyo ni biashara, unapewa hela.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hiyo shughuli kwa muda mrefu mpaka nikaja nikaingia kabisa kwenye biashara samaki mazima yani.
Kipindi hicho. Kabla ya kuingia kwenye hiyo biashara, unasema ulikuwa unaenda unachukua samaki kwa wavuvi unaleta.
Yes, kwa kipindi hicho. Yeah.
By the way, ulikuwa unapata kipato.
Yes, nilikuwa napata kipato.
Kipato hicho ulikuwa unakifanyia nini kipindi hicho?
Kwa muda huo kwanza nilikuwa mdogo, sio kuwa mkubwa kivyo, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na kama miaka 12, 13.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nikipata hela, nilikuwa nawafuata ndugu zangu, tupo ndugu wa kike wadogo wadogo tumefuatana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa namfuata mmoja nampa labda shilingi 10,000, naambia wewe utauza karanga, mwingine atauza machungwa. Yaani nilikuwa na vigawa biashara vidogo vidogo, lakini mtaji ulikuwa ni kwangu. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa owner of the business.
Kwa hiyo tokea ukiwa mdogo, ina maana ulikuwa unaanzisha biashara ambavyo unavisimamia mwenyewe, lakini wewe ndio unatoa mtaji.
Ndio, ndio.
Nini ulikuwa unakifocus au ulikuwa unafanya tu kama kujuma? Maana kipindi cha utoto kila mmoja anafanya kitu kwa sababu kuna mwingine anafanya tu ajifurahishe, mwingine anafanya kwa sababu unaonaga watu wanafanya, na kuna mwingine anakuwa na focus.
Oh yeah.
Ya kwako ilikuwaje?
Honestly mimi upande wangu toka nipo mdogo nilikuwa natamani kuingia kwenye biashara. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa nilikuwa napenda. Yaani nilikuwa najua shule ipo, ila honestly mimi mwenyewe kutoka moyoni nilikuwa nasema mimi nahitaji kuwa mfanya biashara.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini pia ukiangalia maisha ya nyumbani yalivyokuwa, sisi hatukuwa na maisha yale mazuri kwamba tunategemea tutapata mlo asubuhi, mchana na jioni kama kawaida. Hapana, hatukuwa nayo maisha. Kwa hiyo
Kwa nini watu wanaamini ukizaliwa na Mwarabu ujue ndo pesa?
lazima uwe na maisha mazuri.
Yeah, sasa vipi?
Back then mimi babangu alikuwa na uwezo mzuri tu wa Provide hivyo vitu vyote kabla sisi hatujazaliwa.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya matatizo yakatokea hapo katikati. Kwa sisi tumekuja kipindi ambacho familia tayari imeshashuka kiuchumi ya.
Yes, yeah, okay.
Kwa hiyo sisi tumekuja ndio kama sisi ndio watafutaji wapya sasa, yani kwenye familia.
Okay.
Kwa hiyo mitoka mdogo, yani nilikuwa naondoka nyumbani, nilikuwa naenda sana kwenye hizi mashine, wanakoborea mchele, wanapepeta mpunga zile. Nachukua mpunga na kusanya hata magunia mawili matatu, napepeta kuanzia asubuhi mpaka jioni, napata zile chenga za mchele. Nauza, naingia kwenye biashara ya samaki. Ni kama mtaji unakusanya.
Sasa.
Unauza, mwingine unapeleka nyumbani, watu mnakula siku hiyo wali mnafurahia.
Ah.
Yeah, maisha yetu yakuwa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa nafanya kwa ajili ya familia yangu.
Sasa.
Tunahitaji kusurvive moja.
Okay.
Nilikuwa kwamba tunahitaji kusurvive nyumbani. Lakini pili, mimi mwenyewe biashara ilikuwa tayari ndani yangu, yani nilikuwa napenda biashara.
Yeah. Sasa ulikuwa unaichukuliaje hali ya wewe kuwa ndo source wa chakula cha familia, kwa maana kwamba una hustle unachokipata familia ile na mwenyewe uweze unajikuta una majukumu fulani hivi?
Yeah. Kuje. Oh yeah.
Yeah, ulikuwa unaichukuliaje hiyo hali?
Ilikuwa ngumu kidogo. Familia ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, kuna muda inakuwa ngumu kidogo kwamba hela unakuwa nayo inakuwa kidogo sana. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi hivyo hivyo tu, yani unaenda hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu biashara samaki ilienda sana.
Okay.
Yaani ilinipeleka kwenye kipindi fulani nikafikia hatua kufungua bucha kabisa. Nikaanza kuweka samaki, natoa Mwanza, nikaanza kuleta pia Dar. Na
Natamani kufahamu ulianzaje anzaje biashara samaki? Yaani ilikuwaje ukaona sasa niingie kwenye samaki nifanye as a business?
mimi ni mtu wa Mwanza kabisa.
Ndio?
Kwanza kama nilivyokuambia, biashara kubwa Mwanza ni samaki. Ni biashara kubwa sana.
Yeah.
Mimi kijiji ambacho natokea ni karibu sana na ziwa. Kwa hiyo uvuvi ilikuwa ni sehemu ya kwenye maisha yangu pia. Na niliona kabisa kwamba hii ni opportunity.
Okay.
Kwa jijini kwetu unakuta kilo moja kwa unauza shilingi 3000 mpaka 4000.
Ya samaki.
Kilo moja ya. Lakini Mwanza mjini unaambiwa shilingi 6000, 7000, 8000. Dar es Salaam unaambiwa 13,000, 14,000. Okay, nikaona hii ni kitu kizuri, ni fursa naweza nikaifanya.
Fursa hii, yeah.
Kwa hiyo nikaanza taratibu kwanza, nikaanza na Mwanza. Nimeanza na Mwanza, nikaona naweza nikavusha zaidi ya Mwanza. Ndio nikaanza kuleta Dar es Salaam.
Okay.
Nilipoanza kuleta Dar es Salaam nikaona sio mbaya nifungue kabisa ofisi.
Ilikuwaje kwaje ukaweza kuifanya sasa hii hapa kuleta, kwa sababu kuna mwingine anataka kujifunza sasa hivi, pengine yuko eneo la kanda ya Ziwa anatamani kuleta samaki Dar es Salaam.
Oh yeah.
Wewe ilikuwaje, connection ipi ulipata mpaka ukaweza sasa kuona sasa natoka kutokea hapo ulipokuwa mpaka Mwanza mjini, Mwanza mjini, mwisho wa siku ikaja Dar es Salaam?
Kwanza kabisa nitafuta watu wangu wa karibu ambao ninawafahamu wanaishi Dar es Salaam. Nikawa naambia mimi na supply samaki wa Mwanza, mnaweza mkanunua. Nianza kwa watu wadogo wadogo.
Yeah.
Sio kama nilianza vup nikaanza kusupply moja kwa moja, no. Nilianza na watu wachache sana. Nilianza na watu watatu, wakaja wanne, wakaja watano. Watu wale wanaonifahamu wakawa wanataarifiana.
Okay.
Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa anamfahamu, kuna mtu mmoja ambaye ana mabucha mengi sana Dar es Salaam. Akawa ameongea naye akaambia naomba ni connect na mtu mmoja anauza samaki kwa bei rahisi sana. Ndio nikaconnectiwa. Pale ndo nilipoanza kuanza kuleta mzigo mkubwa kutoka Mwanza naleta mpaka Dar es Salaam.
Kwa muda gani ulifanya hiyo?
Nimefanya kwa muda mrefu kama miaka 5. Yeah, nimefanya kama miaka 5. Nimeacha kuifanya biashara ya samaki 2020.
2020.
Yeah, ndo niliacha kufanya.
Changamoto ambazo ulikuwa unapitia kwenye biashara samaki?
Changamoto ni nyingi, kama unaweza ukasafirisha mzigo unaotoa labda kijijini, labda Bunda, unaotoa mzigo labda upo kilo 500. Ila ukifika Dar es Salaam ukipima ni kilo 450.
Shida ni nini kwa?
Unakuta kuna muda umepima labda samaki ameganda sana kama ametengeneza ile barafu.
Ile barafu.
Yep, ukipima unakuta uzito ni mkubwa. Wakifika huku baadhi wanakuwa wameyeyuka. Kwa hiyo wanakuwa wanasoma kilo ndogo sana.
Ah.
Kwa hiyo unajikuta umepoteza kilo 4 nzima au kilo 20, kilo 40. Sasa ingine ilikuwa inafika hadi kilo 60. Unapoteza kilo 60 nzima ya.
Okay.
Lakini pia ilikuwa inategemeana na usafiri unaotumia, kwa sababu pia unajua kwenye mambo ya usafirishaji ni lazima pia uwe na watu wako.
Yeah.
Ya, kwa sababu kuna changamoto nyingi kama kufunguliwa mzigo, mzigo unapunguzwa afu anaufunga, kwa sababu wanajua kwamba anayetuma kutoka kule na anayepokea huku ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa makini kuanzia kwenye kutuma mpaka kwenye kupokea. Ya, kwa hiyo changamoto zipo nyingi sana, samaki kuharibika. Saa nyingine unaweza ukawa unasafirisha kutoka kijijini unaleta Dar es Salaam, gari likapata tatizo njiani.
Ndio.
Unakuta wanakaa siku 4 siku 3. Zile siku 4 siku 3 hapa ndani kuna barafu sana, lakini kuna wale samaki ambao wanawahi kuyeyuka. Wakiwahi tu kuyeyuka wakifika Dar es Salaam wengine wameharibika.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini somehow pia ilikuwa inakupa faida.
Sana sana, kwa sababu nilifikia hatua nikawa mimi ndo supplier mkubwa tena Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na supply kwenye mahoteli mengi, kwenye mabucha mengi. Yaani nilifikia hatua nilikuwa naingiza mpaka tani 5, 6, 7 nilikuwa naingiza kwa wiki tu. Hiyo ni kwa wiki nilikuwa naingiza, ya kila Ijumaa zilikuwa zinaingia.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Ni samaki wa kutoka Mwanza kuwaleta Dar es Salaam.
Kutoka Mwanza kuleta Dar es Salaam, na nilikuwa na deal na Sangala na Sato tu.
Sangara na Sato.
Yes.
Na ndo samaki wanaopatikana sana Mwanza huko na wengine.
Wanaopatikana sana Mwanza, wanapatikana Mwanza. Wanapatikana Mwanza, ya.
Okay. Sangara na Sato tu.
Sangala na Sato tu.
Na ndo walikuwa na dili sana hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kama kuna mtu anatazama saizi yupo huku ajue kwamba Sangara na Sato Dar es Salaam ni dili.
Ni deal kubwa sana.
Au saizi ilishaisha.
Yaani ni big deal. Hapana. Unajua katika kitu sio kama najivunia kwa sababu mimi ni mtu wa Mwanza, ila nakwambia uhalisia.
Yeah.
Samaki wanaongozwa kupendwa ni samaki wa Mwanza. Huo ni ukweli kabisa, ya wanapendwa sana sana.
Wa Mwanza. Nini siri? Pengine umekaa Mwanza, unajua au mzaliwa kule, kuna nini kipo pale kwa wale samaki?
Kweli nimekula samaki tofauti, ila samaki wa Mwanza bwana, wa Mwanza sio Mwanza tu niseme, waziwani labda niseme.
Ah.
Waziwani wana taste tofauti, ni wazuri sana. Hawana chumvi nyingi, wako fresh, yani wazuri, wazuri sana.
Okay. Sasa na mtazamaji wa ITV Super Brand, bado unaitazama Jagina, na kama ambavyo nimekuambia niko eneo la Kinondoni Morocco, bado niko na Nino, tunapiga story nyingi sana. Amekwambia kule alikotoka, biashara alizofanya, the way alivyopambana mpaka kufika Dar es Salaam mjini, au sio bana? Hakuna njia ambayo inawapaga wajasiriamali wengi wa mkoani ugumu kama safari ya kutoka mkoani kuja kuitafuta Dar, kuja kupiga mbishe, si unanielewa? Huyu alifanya biashara yake ya samaki, lakini baadaye hii biashara aliachana nayo. Kila mmoja na sababu yake ya kuacha biashara ile ambayo inamfanya afanye mishe zake za every day. Ukimuuliza Nino na sababu yake, nini kilimfanya aache biashara ya samaki? Nino, ilikuwaje ukaacha biashara ya samaki na ukaenda kwenye vitu vingine, na baada ya hapo ilikuja nini?
Kwanza ilitokea changamoto ya samaki kupungua kabisa. Samaki walipotea, samaki wa Mwanza walipotea, kuna kipindi walipotea kabisa.
Yeah.
Ikawa ni ukiingiza Dar es Salaam unaingiza kilo 200, 300, nikawa na disappoint wateja wengi sana. Sasa ilikuwa utafutaji wake ni mgumu na bei zikapanda.
Ndio.
Na mimi nilikuwa na kitu kimoja, nilikuwa sipandishi bei. Mimi nilikuwa nimefocus na bei yangu ile ile. Kwa sasa nikawa nimepata changamoto nyingi kwenye upatikanaji wa samaki. Ikaenda kama miezi 6, miezi 6 kabisa ilipita, samaki hatupati.
Ndio.
Samaki ni adimu. Kwa hiyo nikaona, you know what, hii soko yake sasa hivi imeisha. Kwa sababu soko lake lipo siku zote, naomba niiweke pembeni. Lakini kipindi ninaendelea na samaki, bado mimi nilikuwa napika.
Ulikuwa unapika pia.
Yes, yani nilikuwa napika, ofisi ya chakula ilikuwepo kama kawaida.
Okay.
Yes, ilikuwa inaendelea. Na kupika nilianza yani humo humo ndani ya biashara zingine zilikuwa zinazaliana biashara zingine humo humo ndani yake. Yeah.
Ilikuwa unawezaje sasa kupika, kwa sababu sometime unahitaji kwenda ziwani, sometime unahitaji kusafiri kuja Dar?
Sasa kipindi nimeanza kuleta samaki nilikuwa siendi ziwani tena.
Ah, okay.
Nilikuwa tu nina mtu wangu kwamba mtu ananikusanyia samaki, mimi nachukua napima, au sengine nilikuwa naenda mwenyewe nakusanya. Na upande wa mapishi nilikuwa nina wapishi tayari.
Ah, okay.
Nilikuwa nina watu nimesha wa training kwamba nimewafanyia training ambayo kwamba nikiwa sipo hamna kitu kitaenda vibaya.
Okay.
Yeah, yani biashara yangu ya chakula mimi ilikuwaga ipo tu. Yani huwezi nitaingia kwa biashara zingine ila chakula nilikuwa sikiachi. Kipo tu na mimi muda wote yani.
Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya kumaliza biashara ya samaki ulienda kwenye chakula au kuna biashara nyingine?
Biashara ya chakula ilikuwepo, ila nilivyoachana na samaki nikaingia kwenye biashara ya vipodozi pamoja na mambo ya beauty, mambo ya skin care, yeah, ambayo nimeanza mwaka 2020, mwaka jana.
Yeah.
Nimeanza mwaka jana.
Ah.
Nimeanza mwaka jana online, nafanya taratibu, najifunza makeup taratibu. Nilikuwa mimi napenda kujaribu vitu vingi.
Ah.
Kwa hiyo nikuta najaribu, naanza, nikaona watu wana respond, nikawa natengeneza scrub, watu wanazipenda, nikitengeneza lotion watu wanazipenda, zinatoa matokeo mazuri. I was like, naweza nikafanya kumbe na hiki.
Yeah.
Ngoja niingie kwenye soko la vipodozi.
Sasa.
Kwa hiyo nikajiingiza kwenye soko la vipodozi moja kwa moja mpaka leo.
Kwa hiyo maana yake hapa nazungumza na Nino ambaye sasa hivi samaki tumeweka pembeni.
Yes, tumeweka pembeni.
Hapa tunazungumza na Nino mpishi, Nino na mtaalamu wa vipodozi.
Yes, Nino mpishi wa vipodozi na mambo ya beauty yote, yani kila kitu.
Sasa natamani tuzungumzie masuala ya beauty. Umebase sana kwenye nini?
Nadili sana na mambo ya vipodozi, hasa upande wa wanawake. Kwenye masuala ya urembo ni nadili sana mambo ya kucha. Mimi mwenyewe yani mambo ya saloni kwangu mwenyewe naenda ni kucha, kuna urembo wa nywele, kuna urembo wa makeup, kuna urembo wa kope, kuna urembo wa nyusi, kuna kila aina ya urembo yani kwa upande wa wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vifanya pale ofisini kwangu, ipo Sinza ofisi. Na pia upande wa vipodozi nina product zangu mimi mwenyewe ambazo ni kuna lotion, kuna scrub, alafu pia nina sabuni.
Ambazo?
Yes, na very soon nitavileta kama shower gel na vileta vyote hivyo.
Sasa na hivyo vyote vitakuwa na jina lako la Nino.
Yeah. Yes, vina jina kabisa la Nino's Beauty.
Sasa okay, tuizungumzie sasa kwenye masuala mazima ya maakuli.
Yeah. Makuli.
Maana unasema hiyo ndo sekta muhimu sana, sekta ambayo inaweza kukufanya asubuhi ukaamka mgonjwa au na afya njema, si umenielewa?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hii sekta ya maakuli nini kilikupelekea sana ukaona hii ni dili nayo? Maana wanaambia kila shughuli uliokuwa unaifanya, lakini ya maakuli ilikuwa pale pale uiachaje.
Yenyewe nilikuwa siiachi, ilikuwa pale pale ya.
Unapenda sana kula wewe, uongo?
Sana, sana. Napenda sana kula.
Ilikuwaje ukaitransform mapenzi yako ya kula yawe biashara?
Kwanza mimi nikwambia nimelelewa na bibi yangu. Kwa muda wote ulikuwa unaingia jikoni kupika. Yaani muda wote. Na kuna muda unakaa tu unakwambia tumechoka kula kitu fulani, tupikie kitu tofauti.
Ndio. Yeah.
Unafikiria uwapikie nini? Kwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninakuja na idea mpya ya kupika. Nikaona okay, kwa nini sijaribu kupika tu moja kwa moja, yani kipindi ninaanza kabla hizi biashara zote ya.
Yeah.
Kwa hiyo Kupika nilivyoanza tu, nilikuwa najua tayari kabisa hii ni biashara ambayo haiwezi kuanguka.
Yeah.
Hii ni biashara ambayo ipo tu, ila inahitaji connection, inahitaji uitangaze, inahitaji utafute watu muhimu na watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye hiyo sekta ya chakula.
Yeah.
Kwa sababu chakula, unapoongea swala la chakula, lazima taste yako ibaki pale pale.
Sure.
Pale pale, hutakiwi kupinda hata kidogo. Kwa hiyo nilikuwa na wale watu ambao nimeshawa train kwamba jamani, mfanye mnavyofanya, biashara yangu mibaki pale pale. Lakini kipindi naanza kupika mimi nilikuwa napika wali kawaida, napika wali marage, ugali, napika vitu vyote. Nimepika kwa muda mrefu sana, kama miaka 4, almost 4 ya. Nimepika kwa muda mrefu lakini kwa sioni matokeo ambayo nayataka mimi. Ila tu kwamba unapata mtaji unapata, of course, hela unapata. Lakini kwa sioni ambacho mimi nakitaka.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nakaa nafikiria, kwa sababu kitu ambacho kikubwa mimi nakifanya sana ni upishi. Hicho ndio kitu changu sana kikubwa, kutoa vitu vyote.
Yeah.
Kikubwa sana ni upishi. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria nikasema, okay, nifanye kitu gani kwenye chakula kiwe unique? Ndio ikaja idea nzima za visufuria, visinia, ndo nikaanzia hapo.
Okay.
Yes, lakini tayari biashara ya chakula ilikuwepo na ilikuwa inajulikana. Yaani ilikuwa inajulikana kwa udogo.
Okay.
Baada ya kuanzisha sasa visufuria ndo kama ikawa imekua, yani watu wakawa wameifahamu zaidi.
Okay. Kisufuria ni idea yako.
Yeah.
Product ambazo unatengeneza za urembo pia ni za kwako mwenyewe, ambazo natamani sana nifahamu kwanza kwenye zile product ni zipi na zipi, kama ni mafuta, sijui ni body nini.
Ni idea yangu pia ya. Kwanza mpaka nafikiria kutengeneza product zangu mwenyewe, mimi nina tatizo la allergy.
Aha.
Yep. Kwa hiyo nilikuwa napata reaction fulani hivi inaniachia dark spots zile. Nikawa nafikiria nini kitakuja kunisaidia kwa sababu nishatumia product nyingi sana zinisaidia, lakini nikawa sifanikiwe.
Yeah.
Ndio nikaanza na idea kutengeneza scrub. Nikawa nagundua jua sukari lazima tu ikutoe madoa, na ndi karafuu lazima tu, kahawa ni mule mule. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nitengeneze scrub yangu mwenyewe.
Yeah.
Nikatengeneza scrub ya majaribio tu, nikaitumia kwanza mimi mwenyewe, nikawa naona matokeo mazuri. Nikawapa watu wangu wa pembeni wakapenda. Nikasema okay, kuna utengenezaji wa lotion. Utengenezaji wa lotion ni wewe mwenyewe tu jinsi ya kujua jinsi ya kuchanganya vitu, unapata kitu chako kizuri.
Yeah.
Nilitengeneza lotion yangu moja nikampa dadangu, nakumbuka nilimpa dadangu, nikamwambia dadangu, hebu jaribu kuitumia afu nipe matokeo yake yanakuaje. Akaitumia kama ilikuwa ni wiki moja tu. Naomba usinipe nyingine, niachie hii kwanza mpaka imalizike, maana nilikuwa natengeneza mbili tatu, afu naambia jaribu hii, jaribu hii, jaribu, akaniambia no no no, focus na hii kwanza.
Okay. Okay.
Yaani ilimtoa vizuri kiasi kwamba watu wa pembeni nao wakasema tupe na sisi, tupe na sisi.
Okay.
Kwa hiyo nikaanzia pale, nikaanza na lotion, nikaja scrub, nikaja kutengeneza nandisha shower gel yangu mwenyewe, lakini sijaitoa bado.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeitengeneza tu ikawepo. Pia nikawa nimeandaa vitu kama sabuni, hizo sabuni sasa niliagiza.
Yeah.
Hiyo nilitengeneza kabisa from China, nilitengeneza kabisa, nikaweka brand yangu na kila kitu.
Ah, yani kwa maana kwamba ulitoa order China ukapeleka jina lako.
Yes, ikatengeneza. Yeah.
Okay.
Nilienda mimi mwenyewe, nikaenda mwenyewe kiwandani ya.
Ah, okay.
Nikawapa ninachokitaka, nikamwambia ninachokitaka kila kitu, wakatengeneza, wakaweka brand yangu.
Kwa maana yake ni idea yako, wao wamefanya kukusaidia kucompose, tunasema hivi.
Yes, mimi mwenyewe. Yes, yani mimi nimeenda kuambia tu mimi nataka kiwe hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa wao wanajua wanachanganya nini. Ila walitoa exactly.
Inawezekana lakini kufanya hivyo.
Yes, inawezekana. Inawezekana.
Ni labda kwa yule asiyefahamu unaweza ukatufunza kidogo. Hii huwa inakuwa na advantage ipi pengine labda mtu unakuwa na kitu au inawasaidia watu gani sana?
Watu wa cosmetics wengi sasa hivi naona wanatengeneza, kila mtu anatengeneza product yake. Hii ni nzuri sana ukienda mwenyewe. Kwenda mwenyewe kuna faida mbili.
Ndio?
Kwa sababu kwanza unaweza ukapewa mzigo mkubwa kwa bei nafuu. Ila unatengeneza kitu cha uhakika ambacho unakishuhudia mwenyewe kuliko ukisema naombeni mnitengenezee product fulani. Unajua umetuma ila unasubiri mzigo uje ndio uangalie kama upo sawa haupo sawa.
Yeah.
Ila ukienda unakuwa mwenyewe kiwandani, unakuwa mwenyewe unaangalia kabisa hiki kimechanganywa, hiki kimeingia, hiki kimeingia, nahitaji hiki kiingie na hiki kiingie.
Unaona kila kitu.
Hiki sihitaji kiingie, unakitoa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ina umuhimu sana kwenda.
Kwa hiyo hiyo sabuni mpaka leo bado inatengenezwa kwa mfumo huo au saizi unafanya mwenyewe hapa hapa?
Sabuni bado inatengenezwa kwa mfumo huo huo na yes, China ndio inakuja hapa.
China afu ndo na
Mzigo bado upo kabisa wa kutosha tu.
okay.
Yes, ila lotion ukiangalia shower gel, ukiangalia scrub natengeneza mimi mwenyewe.
Hapa hapa.
Yes, hapa hapa Tanzania natengeneza mwenyewe.
Hiyo haina China tena hiyo.
Ah, ina China hiyo natengeneza mwenyewe.
Nini tunawaza labda kufikiria ili tuweze kuichukua hiyo sabuni sasa tuitengeneze wenyewe hapa Bongo, tusiende tena China?
Nimeshajua nini natakiwa kufanya. Nipo tu kwenye process naandika, bado naandika andika vitu ambavyo natakiwa nivifanye kwenye hiyo product, ila bado.
Yeah.
Kwa hiyo bado kidogo bado.
Sawa sawa.
Yeah, ila soon nitaanza yenyewe kuitengeneza mwenyewe.
Tuje kwenye kisufuria.
Yeah.
Tena inabidi nikae vizuri kwa sababu pale ndo kwenye mambo yenyewe.
Ndio.
Kisufuria, idea ilikujeje ya kisufuria? Sisi tumezoea kisinia. Yeah.
Siku moja nakumbuka nilikuwa nimekaa na wenzangu tu hapa hapa ofisini kabla ofisi haijawa hivyo of course.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tumekaa tukawa tunaongea kwamba hivi kila mtu anapika wali maharage, kila mtu anapika ugali. Mimi nipike kitu gani ambacho kitakuwa ni special sana kwa watu?
Yeah.
Nikamwambia washikaji zangu mkae hapo niwapikie tu chakula. Yaani kwa muda huo mimi sikuwa nafikiria kwamba hiki ndo kisufuria. No, no, no. Yaani niliingia tu jikoni nikapika chakula. Baada ya kupika chakula nakumbuka masufuria yalikuwa hayatoshi, kabidi nigawe mara mbili. Yaani nikawa nagawa. Katika ugawaji kuja kukileta ile tule sasa kupakua, nikajikuta nabinua kisufuria. Sasa kubinua kisufuria watu Nino, subiri. Hii ni idea, hii ndio idea yenyewe. Watu wakaanza kurekodi tena, nirudi. Nikaweka sawa, nikabinua. Kwa kisufuria kikazaliwa pale.
Hapo ndo kilipozaliwa kisufuria.
Yes, hapo ndo kilipozaliwa.
Na mtu yeah.
Na nikaona kabisa kwamba hii ni idea nzuri. Ila nilichokuwa nimekipika nilikuwa sielewi nimepika, nimechanganya nini na nini, kwa sababu nilikuwa napika kwa ajili ya watu wale.
Ah,
Yaani unajua mpishi mbunifu unaingia tu jikoni unabuni chakula watu wanakula, hauwazi kwamba umeweka nini na nini.
wanakula. Yes.
Kwa hiyo nikawa nafikiria, nikaambia anyways tumepika. Nitakipa jina baadaye, ngoja nifikirie tunafanya nini. Kwa ndo ikaja idea ya pilau, ikaja idea ya mandi, ndo hicho chakula nilichokuwa nimekitengeneza pale ndo nikakiita Durban Biryani.
Ah.
Durban Biryani ya.
Durban Biryani. Kwa nini Durban Biryani?
Kuna chakula cha Waarabu of course kinaitwa Durban Biryani, kina ule muonekano.
Ah.
Kwa hiyo niliona tu muonekano tayari umeendana na Durban Biryani, lakini ukionja test, wengi wanasema ziko tofauti kidogo, lakini ni mule mule.
Okay.
Oh yeah, kwa hiyo ile ni Durban Biryani.
Yeah. Kwa kisufuria chako wewe ndani kinakuwa na nini?
Kina vitu vingi.
Aha.
Hapo ofisini na kisufuria kinaitwa mixer. Hicho chakula kina kisufuria ndani yake kinakuwa kina wali wa aina nne. Ndani yake kunakuwa kuna pilau, kunakuwa kuna mandi, kuna Durban Biryani na kuna biriani yenyewe. Hicho kisufuria kikija unaweza kuuliza nini umekipangaje? Lakini ndio hivyo, kina wali wa aina nne tofauti ndani ya sufuria moja.
Najiuliza wali aina nne alafu kwenye kisufuria kimoja.
Umekaaje?
Yaani wali, unajua mimi wali ninachojua tu ni mchele unapikwa. Ukiniambia pilau ni mchele, sio unapikwa una nini nini ndani.
Tofauti tofauti. Inakuwa inapishiana nandi viungo.
Ah, okay.
Unajua pilau ina viungo vyake tofauti, mandi ina viungo vyake tofauti. Mfano wali wa mandi ni wale ambao hauwekewi viungo vingi sana. Yaani ni kama wali wa kawaida ukiuangalia, ila ni mandi inapikwa na supu.
Ndio.
Ukiangalia kwenye biriani ni pia ni una rangi, tofauti yake ni una rangi rangi za tofauti. Ukija kwenye Durban Biryani kama nilivyokuambia, lake ukionekana muonekano wake ni wa njano kwanza.
Yeah.
Mzuri sana. Ya ila wote huo unakuwa kwenye sufuria moja.
Moja.
Ila the way unavyoletewa mezani inakuja sinia tayari ina nyama zake pale na inakuwa ina kama ni pilipili, kama ni rosti na vitu vingine vyote.
Okay.
Kwa ukifika pale ndo nakibinua kile kisufuria chenye wali wa aina nne.
Yeah.
Yeah.
Ndio hicho kisufuria hicho.
Hicho ndo kisufuria chenyewe.
Hicho ndio kisufuria ambacho kinafanya watu watoke huko wanakotoka wamtafute Nino.
Wanakuja hapa Nino's. Yeah. Kweli.
Kwa ajili hiyo.
Ni kweli.
Sawa. Huduma kama hizi mnapozitoa huwa kuna watu wanakuwa mikoani ila wanasikia sifa zenu, wanatamani wapate hizi huduma.
Ndio. Oh yes.
Labda kuna mchakato gani unahakikisha ili mikoani pengine kuwe na Nino zingine kibao tu?
Kwanza kabisa mimi nimesajili visufuria vyangu, kwa hiyo ninaruhusu watu kufranchise.
Okay.
Yeah, yani kama mtu ana uwezo, anatamani, kwanza mtu kama unatamani kufungua Nino's kama ya kwangu, unaweza ukaja tukakaa chini tukaongea, ukawa na ofisi kama ya kwangu na inapika vyakula kama vya kwangu. Hiyo ndio maana zima ya kufranchise, yani unakuwa na tawi lako lingine, ila tunaendana kwenye kila kitu.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo mtu anaweza akatumia njia hiyo, lakini pia nina mpango kufungua branches ndogo ndogo mikoani kama Dodoma, kuna Mwanza nyumbani, lazima nitarudi tu nyumbani.
Yeah, home sweet home, yeah.
Yeah, lazima nitawapelekea. Kwa hiyo kuna mikoa mingi nafikiria Arusha. Yeah, sehemu zipo nyingi sana. Nafikiria kupeleka ya.
Sawa sawa. Kuna kipindi nakumbuka ulipitia changamoto ya kuunguliwa na ofisi.
Yeah, of course.
Ulibebaje ile changamoto na ilikuwa inakupa funzo gani?
Ile changamoto ya moto kwa kweli ilikuwa ni kubwa kwangu. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo sijawahi kuipitia, kwa sababu kwanza nilipoteza kila kitu kwenye upande wa ofisi ya chakula. Yaani nilipoteza kila kitu. Yaani ilikuwa ni kama vile mtu ambaye naanza upya tena kununua vitu upya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli ule wakati ulikuwa mgumu upande wangu. Ila unajua mna kukata tamaa kwenye maisha.
Yeah.
Kama nilivyokuambia mimi nimepambana na vitu vingi sana. Nimeanza kwenye biashara nyingi mbalimbali, nimeacha, nimeingia biashara tofauti.
Yeah.
Nilikuwa sioni ugumu kuanza. Yaani nilisema tu Mwenyezi Mungu asante na imani nitapata kikubwa zaidi ya hiki.
Yeah.
Na here we are, nimepata kikubwa zaidi, namshukuru Mungu tu ya.
Hongera sana.
Asante sana.
Mimi nikushukuru sana. Labda kitu ambacho unaweza kumshauri mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia ITV Super Brand Jagina, nini unamshauri katika upambanaji, utafutaji katika maisha ya kila siku?
Asante sana. Kikubwa usikate tamaa. Katika upambanaji kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kukufanya ukate tamaa, yani uone kabisa kwamba this is enough, siwezi tena kuendelea. Hizo hatua mimi nimezipitia sana. Na hisi hata majuzi nilikuwa napitia hiyo hali kwamba bado nimefungua ofisi lakini mbona napitia hizi changamoto? This is enough, lakini no. Unaona kabisa kwamba kuna watu nyuma tayari ninao. Unapoingia kwenye biashara ujue kwamba kuna watu nyuma watakuwa wanakutegemea, hiyo moja.
Yeah.
Kwamba unapoanza kujikatisha wewe, unawaza nini nyuma ambao umewaaminisha kwamba unaweza kufanya?
Yeah.
Kwa sababu watu wakikuamini wanaamua kukusupport.
Sure.
Ina maana ukiamua kukatisha kila kitu watavunja ile trust.
Yeah.
Ukitaka uje uanze tena mtu anajiuliza, ni sahihi kumwamini huyu mtu, unaelewa? Kikubwa ni kutokata tamaa, kuamini katika kitu unachokifanya.
Yeah.
Na usifanye kitu kwa sababu kuna mtu anafanya. No, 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 no. Fanya kitu kwa sababu unakipenda na unaweza kukifanya.
Ndio.
Ukifanya kitu kwa kuiga, unaweza ukafanya, Si biashara ya nguo wewe inatoka tu bwana, sio lazima niende ofisini.
Yeah.
Lakini ukifanya kitu ambacho willing nacho kabisa, niko willing nacho kwamba hiki ni cha kwangu na nakifanya, lazima utanyanyuka tu ukifanyie kazi.
Sure.
Yeah, kikubwa usikate tamaa, pambanie yani, pambanie yani mpaka mwisho.
Wanasema pambania kombe ya hela yote, haina kulala.
Yeah, mpaka mwisho kitaeleweka tu. Yani kitaeleweka.
Sawa sawa. Kwenye biashara yako ya cosmetics, wengi waga mnawasahau sana wanaume, mnaangalia nyinyi tu wenyewe wakina dada.
Wanaume. Ndio.
Vipi kwa wanaume, una mpango labda kuangalia wanaume kitu fulani wafanyie at least na wenyewe waweze kupatapata zile bidhaa za Nino?
Wanaume kuna vitu vingi vinakuja kwanza kwa upande wao. Lakini ukiacha vinavyokuja, sasa hivi tuna product nyingi za wanaume. Kuna lotion, kuna mafuta, kuna mafuta ya gel mazuri sana kwa upande wa wanaume, yani ukitumia unakuwa soft, unakuwa uko vizuri.
Ambazo
Scrub pia hata mwanaume anaweza katumia.
Yeah.
Kuna sabuni wanaweza kutumia pia wanaume. Kuna vitu vingi na vitu vingine ambavyo vinakuja, mimi ni kinyozi.
Yeah.
Ina maana nitaanza kuwanyoa muda si mrefu.
Unanyoa pia?
Nanyoa pia.
Du.
Yeah, yani mimi ni kinyozi mzuri kabisa. Nataka nije nianze tu kuwanyoa vizuri, natengeneza ndevu na kila kitu.
Ah.
Yani vitu vingi vinakuja ya.
Haya bana, yote yakawe heri na Mwenyezi Mungu atasimama katika hilo.
Amina.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Asante sana Nino, mimi nimejifunza kitu kizuri na hongera sana kwa kile unachokifanya.
Asante sana.
Bila shaka na imani hata kuna watu wako nyuma yako nao wanapambana kwa sababu ya nguvu yako mwenyewe.
Wananiona, yes, kweli.
Yes, of course.
Kweli.
Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa ITV Super Brand. Nilikuwa na Rahma ama Rahma Nino wenyewe wanamuita. Mfupishe muite Nino Restaurant, ambaye yeye anabadili sana masuala ya misosi na biashara nyingine kadha kadha ambazo amekwambia hapa. Ni kijana wa Kitanzania, Mtanzania mwenzetu, mwanamke mpambanaji, mwanamke wa kupigiwa mfano kweli kweli, kwa sababu nyuma yake kuna watu kibao, maisha yao yameshikwa na yeye. Mimi nikutakia utazamaji mwema tu wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Naitwa Twalib Nassor, niite Jagi Boy. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kuisababisha Jagina kwa siku ya leo, uwe na utazamaji mwema. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.